Habari za kupewa mapumziko au kusimamishwa kwa Bernard Morrison zimewashtua wengi kwa sababu kulikuwa kuna habari nyingi zikizungumzwa chini ya kapeti kabla ya tukio hili. Kwanza zilianza kuuliza habari kwamba Morrison yuko wapi baada ya kukosekana katika mchezo kadhaa, lakini pia wengine walikuwa wakitaka kujua habari kuhusiana na Mwamba Lusaka. Clatous Chota Chama yuko wapi? So kuhusu Morrison, Simba ametoa tamko leo kwamba wamempa mapumziko hadi mwisho wa msimu ashughulikie matatizo yake binafsi ya familia. Lakini wengi wanaamini kuna kitu ambacho kiko nyuma ya pazia na nini. Lakini leo Morrison alipata nafasi ya kuhudhuria kambi ya Simba Sports ambao wanajiandaa na mchezo wa robo finali ya kombe la Azam Sports Federation Cup dhidi ya Pamba kesho katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Na moja kati ya vitu vilikuwa alivyozungumza na wachezaji hao ni kuwashukuru kwa muda ambao wamefanya nao kazi kwa kipindi cha miaka miwili, lakini kubwa alikata mzizi wa fitna kwa kueleza nini ambacho kimetokea kati yake na uongozi wa Simba. Amesema angependa kuendelea kuwepo katika timu, lakini kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wake ameamua kupewa ruhusa ya mapumziko hadi mwisho wa msimu. Lakini kubwa amezungumza, anakuambia ukweli kwamba sijasimamishwa kama ambavyo watu wanahisi wengi. Kuna matatizo ya kifamilia ambayo wanashughulikia, klabu kwa mapenzi na nia njema wameamua kunipa mapumziko hadi mwisho wa msimu. Hivyo nawatakia kila la heri katika kipindi chote ambacho kimebakia. Bernard Morrison alitumia dakika 9 kuongea na kuaga wachezaji wake katika kambi hiyo. Of course kama ilivyo ada, Morrison ni mtu wa masiara sana. Ndio hivi ndivyo ilivyokuwa wakati anaaga wachezaji zake kuelekea kumalizika kwa msimu 2021 2022. Tetesi zikimhusisha kwamba baada ya msimu kumalizika atakuwa kumalizana mkataba wake na Simba, hivyo atatambulishwa rasmi kama mchezaji wa Yanga. Sijui kuna ukweli kiasi gani katika hili. Kaa karibu na TV Sports Update ili uweze kufahamu haya yote. Mimi naitwa Ramadhani Juma Mwelondo. Producer wangu ni Edwin TZA.
Coach will explain. I'm saying I came here because out of respect and the love I have for everybody here and the club, I have to come and say goodbye to everybody and show my support for everybody here. Though for the next maybe 6 weeks, I will not be part of the team. But officially, I'm still a player for Simba, and my contract has not ended, and we have not finished the negotiations. We are still talking, but for some reasons, I have to stay away from the team and allow you guys to concentrate on the league. Maybe we can win it, and we win also the FA Cup. So I just wanted to come here and see everybody here and wish you all the best. So for the next maybe 6 weeks or the coming days, maybe you will not see me here. It's not because Simba suspended me or I have problems with the team, we are fighting. No, it's not like that. But there are some things that we can't say here. So I just have to stay away from the team and allow the team to focus and concentrate on the coming games. It's best for me and for the club as well. So I'm just here to say thank you to everybody. I love you all. Not I love you like my girlfriends. I love my, like you know this who said that that he who said that he loves his wife than all of us. Yeah. So if I say I love you, I love you guys, like the love you show me, the support you give to me. If I play well on the field, it's not my individual ability, but the support of everybody. So I just want to say thank you, and I wish everybody good luck. And I hope to come back soon, maybe. But for now, I'm not part of you. I have to stay away from the team for some reason. So I came here for this reason. So thank you very much, and all the best to everyone here. Thank you.
Final tunataka ile chupi.
Itakuwepo. Finally, I will be there.
Mpe bwali.
You want the blue one or the
That one for me.
Mama Malaika.
Oya.
Twende nje. Tunaenda kuagana nje kule, tunaenda kuagana. Niache wewe nini sasa?
Hii mwanangu
Kondomu.
hii profesa hii
Inawezekana. Ready.
Times
Simama ya chote. Dennis.
Mori mori.
Bwana Aziz.
Mori mori.
Bwana Aziz.
Mori mori.
Inawezekana.
Wote